Habari wapendwa wangu, naitwa Anna Claire Shija, namkaribisha sana kwenye channel hii. Mara zote kwenye hii channel tunaongelea mafanikio, maisha kwa ujumla na mambo ya maendeleo. Tunashare fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutupa mafanikio na kuweza kutufanya tupige hatua za kimaendeleo kwenye maisha yetu. Asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video, na kuomba utazame hii video kama mpaka mwisho, uipe like, lakini pia kama haujasubscribe uweze kusubscribe. That way tutaifanya channel hii izidi kuwa kubwa na tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kama kawaida, video hii imekuwa sponsored na Aklash Products. Ukiingia Instagram wa search Aklash Products, ukiingia TikTok wa search Aklash Products. Wana bidhaa nzuri mbalimbali, lakini wana bidhaa pia ya poda ambayo ndio nimeitumia kwa siku ya leo katika kujitengeneza kuwa presentable kuja mbele yako. Kuna kaka mmoja ambaye amewasiliana na mimi. By the way guys, kama unahitaji ushauri wa aina yoyote ama ushauri wa jambo umekwama na unataka kupata maoni au mawazo ya mtu mwingine, please usisite kushare na mimi. Lakini vile vile kama una story yoyote ambayo unaona inaweza kuwa ni ya manufaa kupitia story hiyo watu wengine kwenye hii platform wakaweza kujifunza au wakaweza kuongeza maarifa fulani, basi usisite kushare na mimi. Nitaacha namba yangu ya simu hapo kwenye comment, nitaipin comment and then unaweza kuwasiliana na mimi zaidi. So huyu mwenzetu ni mwanaume wa umri wa miaka 39. Ameshare na mimi concern yake, changamoto inayomkabili kwa sasa, na yeye amefika mahali hajui nini cha kufanya. Anasema, dada Anna, mimi nimekuwa ni mwanaume ambaye nimeoa takribani miaka 8 iliyopita, na tumekuwa na mahusiano mazuri na mke wangu, na niwe mkweli, sitaki kumsema vibaya mke wangu. Sijawahi kuona kitu chochote kibaya ambacho amenifanyia, sijawahi kuona au kuhisi au kunionyesha kwamba kuna mambo yoyote ambayo anafanya kinyume na makubaliano yetu au na maagano yetu ya ndoa. Amekuwa ni mke bora, amekuwa ni mama bora. By the way, mimi mke wangu amechangia hata kunisomesha. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeshirikiana na kusaidiana katika mambo mengi sana ya maisha. Kwa hivyo yeye aliwahi kupata maisha, mimi kidogo ilinichukua muda. Kwa hiyo namheshimu sana mke wangu, nampenda sana, na kutokana na jinsi ambavyo amekuwa nguzo kwangu ya kuweza kusimama mpaka sasa hivi, na mimi ninajiweza sana kiuchumi, nina mafanikio makubwa, yeye ana mchango mkubwa sana. Amekuwa ni mke bora, amekuwa ni mama bora, lakini kwa upande wangu mimi nimekuwa ni tofauti. Sasa sio kwamba tuna ugomvi, hatuna ugomvi kwa sababu mke wangu hajui tabia nilizonazo nyuma ya pazia au nikiwa siko naye hapo, hazifahamu. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye nina mahusiano mengi sana ya nje na wanawake mbalimbali. Kuna wanawake watu wazima wa kunizidi umri, lakini kuna wanawake mabinti wadogo ambao bado wako chuoni, kuna wengine wanawake ambao ni wafanyakazi. Kiukweli naona aibu hata kukusimulia haya yote dada yangu, lakini naona tu ni bora niseme kwa sababu yananiumiza katika nafsi yangu. Yaani nimeona nipate tu mtu ambaye naweza nikamwelezea, hata kama atanijudge vyovyote vile, lakini walau niweze kusema kitu na niweze kusikia yeye atanishauri vipi. Nimekuwa ni mwanaume ambaye nina wanawake wengi, yaani nikikuhesabia hapa kwa haraka haraka nina wanawake karibu 13. Dada Anna, nina wanawake karibu 13 na wote hao nimekuwa nikihusiana nao kwa namna moja au nyingine. Yaani ni vitu hivi unaweza ukaona kama ni vya kwenye movie, lakini mimi usiku ikifika natuma message good night nini nini na maneno maneno hapo ya kimahusiano, lakini hiyo message hiyo hiyo inaenda kwa wote. Kwa hiyo kila mmoja anavyoipokea anaiona kama vile yeye sasa ndio ndio mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba imeenda kwa wengine 12, yeye ni wa 13. Sielewi nimefikia hatua hii kutokana na sababu gani, kwa sababu mke wangu kama nilivyosema, nampenda, ni mzuri kwa muonekano, yani siwezi kumtoa kasoro yoyote. Sasa nashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini nimekuwa na tabia ya namna hii. Labda ni kutokana na kuwa na pesa nyingi, ndio maana nashindwa kujicontrol. Naona sasa naweza nikawa na mwanamke yoyote, labda hiyo ndo issue au sielewi, yani nashindwa kujizuia kuwa na wanawake mbalimbali. Sasa changamoto ambayo sasa ndio imenifanya mpaka nione kwamba kwa hapa ilipofika ni lazima nitafute mtu ambaye nitaongea naye na nipate maoni mengine. By the way guys, hizi story ambazo na share na nyinyi, wahusika wameniruhusu kushare katika platform hii ili waweze pia kupata mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo msione kama vile labda na expose maisha ya watu na of course wanaendelea kubaki anonymous, yani hatutaji majina, tunataja tu story yenyewe ili na wengine pia muweze kutoa ushauri wenu na kuweza kujifunza. Sasa anasema hapa juzi kati alianza kuwa anajisikia vibaya vibaya, akaanza kuona kama anapata vipele vipele hivi havieleweki na dalili za kuwa anapata homa za mara kwa mara. Akasema yani hii inatokana na nini? Akienda kupima hana malaria, wakati mwingine ana malaria anatumia dozi, akimaliza tu kidogo malaria imerudi tena, mafua mafua na vitu kama hivyo. Akasema yani akaanza kupata wasiwasi kuhusu afya yake. Sasa siku moja ameenda kwa huyu daktari ambaye ndo anaenda mara kwa mara akiwa anaumwa. Kwa sababu sasa imekuwa ikijirudia mara kwa mara, kuumwa umwa kuumwa umwa, vitu vidogo vidogo, lakini vinajirudia rudia mara kwa mara, na daktari ni yule yule ambaye ndo anamtibu. Akaona ni afadhali yule daktari amweleze. Akamweleza huyu bwana kwamba mimi nakushauri ungepima vipimo vingine zaidi vikubwa, kwa sababu hizi homa, vigonjwa vigonjwa hivi vimekuwa vikijirudia mara kwa mara. Ukiangalia wewe mwenendo wako wa kimahusiano unaona uko sawa au unahitaji ufanye vipimo, kwa mfano kupima HIV AIDS ili uweze kujua status yako. Kama hiyo ndo shida, uanze kutumia dawa mapema. Sasa huyo ni daktari anamshauri huyu bwana kutokana na hali ambayo ameendelea kumuona nayo ya kiafya, kwamba afya yake inazidi kuzorota na anakuwa anaumwa mara kwa mara. Yule bwana alivyoambiwa hicho kitu, ananiambia yani ndo akashtuka, akaanza kurecall namna ya mienendo yake ambavyo imekuwa. Moyo wake ukamuuma sana na akaogopa, akasema what if kwamba kweli amejikuta ameingia katika changamoto, kwa sababu anasema amekuwa akijitahidi kuwa mwangalifu, lakini kuna baadhi ya hao watu wake na nyakati fulani fulani ambazo uangalifu umekuwa haupo. Basi akapata counseling pale kwa daktari ya kutosha kwamba siku hizi haya magonjwa yamedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, hata kama utagundulika kwamba una tatizo, basi unaweza kuanza kutumia dawa na ukaishi maisha yako vizuri tu. Basi akawa convinced, akapima. Baada ya kupima, majibu yametokea ni kwamba kweli ameathirika na virusi vya ukimwi. Akalia sana pale kwa daktari, lakini akajipa tena moyo, akasema inawezekana labda hapa vipimo vimekosea, hebu niende tena katika hospitali nyingine. Akaenda kwenye hospitali nyingine na nyingine na nyingine, zikafika kama hospitali 6 tofauti tofauti. Anapima, majibu yanakuja vile vile kwamba ameathirika na virusi vya ukimwi. Akawa amelia sana na kujuta sana na kuumia sana, lakini at the end of the day akakubali sasa ile hali, akakubali kwa sababu kote huko ambako amekuwa akienda amekuwa akipewa counseling na hivi. Lakini sasa ambacho kinamtatiza sasa hivi ni kwanza hajui kama mke wake ameathirika au hajaathirika, na hajui ni kwa namna gani ataweza kumwambia, maana atamuuliza yani hilo gonjwa limetoka wapi. Na anasema kwa matendo ambayo amekuwa akiyafanya hana nguvu ya kumsingizia mke wake kwamba wewe ndio umeuleta huu ugonjwa ndani ya nyumba, hiyo nguvu hana.
Kwa hiyo yuko tayari kubeba huo mzigo wa kwamba yeye ndio ameleta ugonjwa ndani ya nyumba, ikiwa mke wake atagundulika kwamba na yeye ameathirika. Lakini anajiuliza pia kwamba je, ikitokea kwa sababu yeye ameshaanza kutumia dawa za kufubaza hivi virusi vya ukimwi. Sasa ikitokea mke wake kwa bahati mbaya, bahati nzuri, ameona hivyo vidonge au ameona sehemu ambayo anavihifadhi, pamoja na kuficha, lakini watu mnaishi kwenye nyumba moja, mnaishi kwenye chumba kimoja, kuna times ambazo wakati mwingine mtu anaweza kaviona. Akiviona, akianza kumhoji, anauliza sasa atajiweka katika mazingira gani? Anasema inamuuma sana kwa sababu kama alivyoeleza awali kwamba mke wake katika kipindi chote hichi cha miaka walioishi kwenye ndoa hajawahi kuona wala kuhisi kwamba mke wake amekuwa si mwaminifu kwake na katika ndoa yao. Kwa hiyo anaumia kwamba kama mke wake atakuwa na yeye ameathirika, ina maana yeye ndio atakuwa amemharibia afya yake, atakuwa amemuingiza katika shida ambayo asingeipata kama isingekuwa yeye kutokuwa na utulivu. Kwa hiyo anasema, dada Anna, mimi naomba unishauri nifanyeje, kwa sababu nimechanganyikiwa. Ni kweli nimeanza kutumia dawa na afya yangu imeanza kuimarika, lakini kila nikiwaza, kila nikimwangalia mke wangu, kwa kweli roho inaniuma, nasikitika. Na mtu anaweza akaniuliza kwamba ina maana wakati unafanya hayo hukujua kwamba hicho ndio ambacho kinaweza kikajitokeza. Ndio kama ninavyosema ni kwamba yani sijui ni kitu gani kiliniingia kwenye nafsi yangu, yani nikawa na tamaa ya wanawake wengi. Ndio nasema labda ni mambo ya pesa. Kwa hiyo nikaona kwamba yani nina uwezo wa kupata mwanamke yeyote na ninastahili kupata mwanamke yeyote kwa sababu nina pesa na vitu kama hivyo. Kwa kweli nasikitika sana, naumia sana, lakini kibaya zaidi mke wangu sasa hivi ni mjamzito wa yani mimba changa. Kwa hiyo wakati wowote baada ya labda mwezi mmoja itabidi aanze kwenda kliniki. Kwa hiyo hichi ndo kinachozidi kunichanganya, kwa sababu atakapoenda kliniki itabidi apimwe. Hata kama mimi nitakataa kwenda, yeye lazima apimwe, na lazima sasa ndo itagundulika. Nitajieleza nini na mke wangu ni mjamzito? Yaani nina hofu na mashaka na maumivu makubwa sana mpaka nashindwa cha kufanya. Sasa mimi nianze kwa kumpa pole huyu ndugu, kwa sababu sisi ni binadamu, tunakosea, tunaharibu, hatutakiwi kujajiana sana. Kikubwa tatizo linapokuwa limekushatokea inabidi mtu aangalie kwamba anafanya solution gani, anatafuta ufumbuzi gani wa lile tatizo. Kwa hiyo kwa upande wa huyu mwenzetu, mimi namshauri kabla hajasubiri mke wake akaenda kuanza kliniki alafu ndio agundue, nafikiri itakuwa ni mbaya zaidi na ina maumivu zaidi kuliko akimwambia yeye mwenyewe. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba amwambie, kwa sababu eventually hili swala ni lazima litakuja kugundulika, litagundulika. Ni vizuri akamweleza kwamba amegundua na hilo tatizo na kwamba amekuwa na mahusiano nje, na aombe msamaha na maisha sasa yaanzie tena hapo kwa chapter nyingine. Lakini kusema mke aje kugundua mwenyewe, maanake yeye mwenyewe akawa anasema mimi nawaza labda ninyamaze tu, alafu mwisho wa siku atakapogundua kule na mimi nijifanye kushangaa. Sawa, unaweza kujifanya kushangaa, lakini nafsi yako itaendelea kukutesa. So unajua kabisa kwamba ni wewe ndio msababishi na matendo yako na vitu ambavyo umekuwa ukivifanya ndio ambavyo vimeleteleza mambo yote hayo, halafu useme kwamba una pretend kwamba hujui huu ugonjwa umetokea wapi, inakuwa sio fair zaidi, na unaweza ukaendelea kuteseka kwenye nafsi yako zaidi kuliko hata sasa hivi. Ni vizuri kukaa chini na kuzungumza, omba msamaha, jieleze. Inawezekana kabisa akachukua muda mrefu kukusamehe kwa sababu ni mambo ambayo yanaumiza moyo, lakini mwisho wa siku jitahidi kuonyesha kwamba unajutia kile ambacho umekifanya, ili na yeye aweze kuingiwa na huruma na aweze kuipokea hiyo hali na kuanza matibabu, ili mtoto wenu atakapozaliwa. Bahati nzuri sasa hivi Haya magonjwa yamedhibitiwa sana, hata mtoto huyo ataweza kuwa protected kwamba asiupate huo ugonjwa, atazaliwa akiwa mzima. Kwa hivyo inaweza ikachukua muda yeye kuelewa, kukubali, atapitia maumivu kama binadamu, amekosewa, hajatendewa haki, lakini at the end ni wewe uliyeharibu kuchukua nafasi yako kuweza kurekebisha pale ulipoharibu. Asante sana mpendwa wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa. Ninakushukuru, tutaonana katika video inayofuata. Naomba share hii video na watu wengine, like hii video, nipe maoni yako hapo katika comments. Ninajibu kila comment kadiri ninapopata nafasi, kwa sababu napenda kuinteract na nyinyi. Nao mambo mengi sana ambayo napenda kushare na nyinyi katika hii platform, lakini mtakavyozidi kunitia moyo ndivyo nitakavyoweza kushare zaidi. Bye for now, tutaonana kwenye video inayofuata. Asante.